Mr. Speaker, Ruto is a thief number one in this country. Ya kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, who is a thief? Saa hii ana complain ya kwamba Rigathi Gachagua aliiba mali ya Nderitu Gachagua. Ruto alikuwa deputy president, mbona hakukuja kuambia Wakenya Gachagua ni mwizi? Aspirant Kholera Ward 2027 to be elected Assembly ya Kakamega. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga ambaye niko na familia, mimi ni mtu wa one term kwa sababu nimefinywa. Mwenzangu ambaye ametoka hapa ana cross na watoto kwa barabara na ana cross na kila kitu kwa barabara, yeye hajui uchumi ni nini. Mr. Speaker, Raila mwenyewe amekuwa hai wakati amejoin hii government, amekuwa akipeleka Ruto Nyanza. Ushaiona Ruto akiwa Nyanza, Raila ametangulia, Ruto ametangulia. Ushaiona kofia UDA Nyanza? Raila kama ako kwa mkutano na mtu amevaa UDA, umeshaiona? Ulisikia wapi? Nani alikuambia? ODM itabaki kuwa Nyanza kwa sababu Ruto anataka kumake sure Junet, Gladys Wanga na hii mzee wa hapa. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga ambaye niko na familia, mimi ni mtu wa one term kwa sababu nimefinywa. Mwenzangu ambaye ametoka hapa ana cross na watoto kwa barabara na ana cross na kila kitu kwa barabara, yeye hajui uchumi ni nini. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa hii mada ya kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, who is a thief? Mr. Speaker, nataka nichambulie Wakenya wajue ya kwamba Ruto ndiye ameanzisha hii kitu na tuko na yeye bamba tu bamba, na lazima tuongee, tuelezee Wakenya ni nini inafanyika katika nchi yetu ya Kenya, wale ambao hawawezi ongea na wale pia wanakaanga kwa social media kujua ni nini inaendelea kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Mr. Speaker, nataka ni inform Kenya wale wako hapa na wale wako kwa platform ya social media. Mr. Speaker, Ruto is a thief number one in this country. A thief number one. Mr. Speaker, kwa nini nasema hivi? Ruto ni mwizi number one hii Kenya. Wakati alikuwa waziri, wakati wa Raila Odinga, mahindi ikapotea. Raila Odinga akamfuta kazi, Kibaki akamrudisha. Wakati amekuwa deputy president, Arror na Kimwarer kunywa maji ikaenda. Mr. Speaker, wakati Ruto amekuwa deputy president, saa hii ana complain ya kwamba Rigathi Gachagua aliiba mali ya Nderitu Gachagua. Ruto alikuwa deputy president, mbona hakukuja kuambia Wakenya Gachagua ni mwizi? Hiyo time Ruto akiwa deputy president, Gachagua alikuwa MP. Ulichukua aje mwizi ukamfanya deputy president? Yeye alijua Gachagua ni mwizi, mbona alimchukua akamweka kwa mamlaka kukuwa deputy yake? Kwa hivyo wawezi wawili walikutana nyumba moja. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, Ruto ametuambia yeye mwenyewe juu ya gari ati Rigathi Gachagua amepachika mtoto mimba akaua. Alikuwa deputy president na yeye ni president, alichukua jukumu gani kama yeye ako na sword? Hatutaki Ruto atuambie PR kwa social media. Ako na uwezo, ako na instrument zote za serikali. Kama amejua Rigathi Gachagua ni mwizi na alipachika mtoto mimba akaua, ashike Gachagua amweke ndani, kesi ianze upya. Hii content ya Ruto sio content creator kama mimi. Ruto as president, na president lazima ujue ulimi yake inaongea nini. Hizo vitu anaongea ni zile vitu MP na MCA inafaa waongee, si Ruto.
Haya, malizia.
Namba 2, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, ODM, DCP na UDA, Nataka nikwambie Mr. Speaker, ODM itabaki kukua kama sasa chama ya Jubilee kule Mount Kenya tu hapa peke yake. ODM ilikuwa imeshika Kenya mzima, lakini jinsi wanaenda, niliuliza hapa swali jana na watu wa Nyanza inafaa munijibu. Raila mwenyewe amekuwa hai wakati amejoin hii government, amekuwa akipeleka Ruto Nyanza. Ushaiona Ruto akiwa Nyanza, Raila ametangulia, Ruto ametangulia. Ushaiona kofia UDA Nyanza? Raila kama ako kwa mkutano mtu amevaa UDA, umeshaiona? Ulisikia wapi? Nani alikuambia? ODM itabaki kuwa Nyanza kwa sababu Ruto anataka kumake sure Junet, Gladys Wanga na hii mzee wa hapa. Mwisho, Mr. Speaker. Sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niongeleshe Opiyo Wandayi. Mada ya Opiyo Wandayi, Mr. Speaker. Opiyo Wandayi amepewa energy ya stima. Nimekuwa Nyanza, nimekuwa West hapa Mount Kenya 2 days. Kila nyumba Mount Kenya iko na stima. Saa hii Ruto amechukua hiyo power amepatia Opiyo Wandayi. Na saa hii watu wanasema tunataka power. Mko na power na mtumii power. Opiyo Wandayi ni waziri. Huyo nani mwingine Mbadi ni waziri. Mr. Speaker, when I'm final. This matter, na final. Summarize. Don't worry. Mr. Speaker, nikisummarize. Na summarize. Nataka niambie Wakenya na wewe utaniunga mkono, wale wasomi wako hapa. Ruto anakuja kutudanganya ata ametupea waziri. Waziri hana power. PS ndiye ako na power. PS ndiye ana control pesa. Kama PS anasema pesa itoki, yes toka. Ma PS wengi ni Wakalenjin na ndio wamefinya watu wakipropose kitu kukutu, iende Nyanza, PS anasoma anapelekea Ruto, Ruto anamwambia hii usisaini, ukisaini nitakufuta kazi.
Iko mwenye amepiga picha hapa kona.
Oh, naona flash ya picha. Tafadhali ukiwa na picha unless you are authorized.
Huyu anapiga simu. So Mr. Speaker, nataka niseme ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya Ruto ndiye ako na ukabila namba 1 kwa sababu the all parastatal kubwa kubwa hapa Kenya Wakalenjin ndio wanaongoza. Kwani hizi kabila zingine hazijasoma? Nyinyi watu wetu, mandugu zetu wa Nyanza, mumesoma sana, na Ruto hata hajasoma. Mtu mwenye hajasoma amewakalia aje nyinyi? Thank you, Mr. Speaker.